Mfuatiliaji wa simulizi za Breez kupitia Breez Online TV, leo tuko na simulizi nyingine mpya kabisa. Mara baada ya kusikiliza simulizi hile ya gonjwa la kutisha kutoka kwa dada yetu Esther ambaye alitusimulia simulizi yetu ya kwanza, simulizi ya gonjwa la kutisha.
Yaani ananionea huruma mimi mwenyewe nikiviangalia, alafu anavinyakua haraka haraka, lakini mimi nakuwa makini kuangalia. Anavinyakua haraka haraka na vificha ili mimi nisivione. Kumbe mimi najijua mwili wangu. Basi akaniambia yani alikuwa anatutishia kwenye magonjwa ya zinaa yapo, ukimwi yapo, kansa yapo. Yeye alikuwa anatutishia sana. Umetumia nini?
Leo simulizi yetu inaanzia kusini mwa Tanzania ambapo binti mmoja anayejulikana kwa jina la Nicole, huyu akiwa ni mwandishi wa habari na mtangazaji wa Hekima FM Radio iliyoko mjini Mbinga, alipokutana na jaribio la kutisha baada ya kutekwa na dereva bodaboda na hatimaye jaribio lingine la kumbaka.
Kanikaba kisu kanitolea, kachukua kile kisu kachana gauni sha chini. Alivyochana ile gauni akatoa manyonyo yote nje, anatafuta hela. Yaani wala hata usinibake. Kwanza mimi siko katika hali nzuri, alafu pia mimi nikamwambia mimi ni mgonjwa, umeona, kwa hiyo hata hamna haja wewe ya kunibaka, nataka nikamwambia mimi sina hela.
Nikukumbushe simulizi hii na nyingine nyingi zinapatikana kupitia Breez Online TV. Jambo moja la kufanya ni kusubscribe YouTube channel ya Breez Online TV kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na mara baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili uwe miongoni mwa wale watakaokuwa wakipata simulizi hizi punde tu baada ya kukujia hewani. Imeandaliwa na kusimuliwa kwako nami Isaac Boniface. Mkasa huu unaanzia mahali ambapo binti huyu anatoka kazini kuelekea nyumbani.
Kwa majina naitwa Nicola Abnerus Chimbwi, ni mfanyakazi wa Hekima FM Radio. Kiufupi, siku ambayo sitasahau, siku ambayo ninatoka kazini ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 4 2020, ikiwa ni Jumanne ya Pasaka. Nilikuwa natoka kazini, ilikuwa saa 6 usiku naelekea nyumbani. Kwa bahati mbaya boda wangu hakuwepo, alikuwa ameenda kijijini. Kwa hiyo nilivyo nikatoka pale kazini nikatembea kidogo, kuna sehemu moja inaitwa supermarket, bado hawajafungua hilo jengo, kabla sijafika kwa Dokela. Kwa Dokela ni baa kubwa hapa mjini Mbinga inajulikana. Kwa kabla sijafika pale nikamkuta boda. Boda alivyoniona mimi akaniuliza, unaenda wapi? Nikamwambia naenda. Unahitaji boda? Ndio. Akageuka, nikapanda ile boda, nikamwambia naenda Sepkila. Akaambia sawa, twende nikupeleke. Lakini nilipopanda moyo ulikuwa unaniuma sana, yaani sikuwa na amani. Bali tulivyoondoka tunaingia sasa barabara kubwa, yaani niseme Mbamba Bay Lodge. Kuna barabara kupandisha juu na hiyo nyingine inashuka chini kama unaelekea Songea. Mimi nilikuwa naelekea sasa kama anawasha indicator, sasa tunaenda kama Mbamba Bay Lodge, sasa tunakwenda Mbamba Bay. Nikamwambia sio huko, akageuka, tukawa tunashuka sasa tunaelekea huko Sepkila. Tumefika, kabla hatujafika hapo nyumbani, mwanzoni tuko kwenye barabara ya Mbamba Bay Lodge ya kwenda kama unaenda Songea, kuna sehemu moja inaitwa Luwiko, kuna daraja hivi. Pale Luwiko nikamwona mtu kama anataka anazima pikipiki yeye mwenyewe boda. Nikamuuliza, vipi, kwani umeishiwa mafuta? Kama umeishiwa mafuta, kwa nini usijaze pale sheli? Hakunijibu. Baadaye ghafla akawasha pikipiki au tukawa tunaendelea na safari. Tumeendelea na safari, akaniuliza wapi? Ni kushoto kulia? Ndio swali lake aliloniuliza. Nikamwambia unaingia hapo mbele kushoto, panaitwa Sepkila. Akaingia pale kushoto. Alivyoingia kushoto, tumepita tu zile nyumba hapo. Sasa tumeingia barabara ya vumbi, hiyo barabara kama unaenda Kipika. Sasa katikati, kabla sijafika nyumbani, tumepita zile nyumba, katikati kuna kamsitu hivi. Pale nikamwona mtu ghafla amezima taa, pikipiki kasimamisha. Nikamwambia wewe sio hapa, bado sijafika. Nashangaa tu mtu kanipiga kofi, nimeanguka chini. Nikamwambia mbona unanipiga na wakati sijafika nyumbani unanipiga? Akatolea kisu, kelele, nimekwambia. Akanibana shingo. Alivyonibana Yeye pikipiki yake kailaza chini pembeni mwa barabara, akanivuta mimi kwenye lile pori. Nikamwambia kwani tatizo liko wapi, unataka nini? Akaniambia nataka hela. Nikamwambia hapana, mimi sina hela. Nimekwambia nataka hela, kanikaba. Napiga kelele nisaidiwe, lakini hakuna gari iliyokuwa inapita wala pikipiki. Napiga kelele sana, kuna sasa kelele pia ilikuwa haitoki kwa sababu alikuwa amenibana shingo. Alafu mbaya zaidi ametoa kisu. Nikasema Mwenyezi Mungu, mbona nakufa? Na yaani ile nalia kwa chini chini, sauti haitoki, nataka hela. Nikamwambia mimi sina hela. Nikamwambia hiyo kwenye pochi kuna nini? Nikamwambia kwenye pochi kuna simu, kulikuwa na simu mbili, smart, kitambulisho cha kazi na kulikuwa na pesa shilingi 10,000 na ATM. Akachukua ile pochi, nataka hela. Nikamwambia mimi sina hela. Baadaye akatoa kile kisu sasa, yani kisu kwa sababu alikuwa amekishika kisu. Alichofanya akashika kile gauni hata nimekaa chini, yani kanikaba. Yaani hivi mpaka leo nahadisia hii, yani Mwenyezi Mungu. Kanikaba kisu, kanitolea, akachukua kile kisu kachana gauni sha chini. Alivyochana ile gauni akatoa manyonyo yote nje, anatafuta hela. Kwa bahati mbaya au niseme bahati nzuri, nyonyo aliikuta 1000. Ile 1000 ilikuwa ndio ya kwake, nimlipe boda nifikishe nyumbani nimpe ile 1000 yake ndio tulivyokubaliana. Akachukua ile hela, alivyochukua baadaye akaniambia sasa nataka hela. Nikamwambia hapana, yani wala hata usinibake. Kwanza mimi siko katika hali nzuri, alafu pia mimi nikamwambia mimi ni mgonjwa, umeona, kwa hiyo hata hamna haja wewe ya kunibaka, nataka. Nikamwambia mimi sina hela. Akanipiga makofi, akanipiga makofi, akanivua hereni zote. Pia akaniambia nataka nione kama kweli uko haupo kwenye hali nzuri. Akanichojua nguo kweli, akakuta siko katika hali nzuri, akakata cheni. Baadaye akanipiga makofi tena. Sasa ndo baadaye nikapata nguvu, yani Mungu tu aliokuwa alinisaidia, kwa sababu pia kile kisu angeweza kukurushia, angeweza nini, Mungu tu. Kwa sababu pia ninamshukuru sana Mungu. Nilivyotoka kazini nilimwomba Mungu, Mungu naomba unisaidie nifike nyumbani salama. Lakini kosa hivyo kiukweli mpaka leo ningekuwa ni marehemu. Nikapata chance ndo nikakimbia. Wakati nakimbia sasa naye ananikimbiza. Sasa nilikokuwa nakimbilia ni kwenye nyumba za watu, kwa hiyo akaogopa kwamba na zile kelele nilizokuwa ninapiga watu watasikia watatoka. Kwa hiyo yeye akaniacha hapo, akarudi zake, akachukua pikipiki. Mimi nikaendelea kulia kule barabarani. Bahati nzuri nikakutana na mlinzi, alikuwa kuna mafremu hapo barabarani, yule mlinzi akanisaidia, na majirani zangu walikuwa wanatoka msibani. Sasa walivyoniona niko pale nahangaika nalia, yani sina, yani hivyo, yani nguo amechana, yani sina kitu, niko tu hivyo. Wale wakanisaidia, wakasimamisha gari, wakanisaidia, wakanipeleka polisi, baadaye hospitali. Kiukweli nilikuwa nimeumia, lakini namshukuru Mungu, napaswa kumshukuru. Basi mpaka sasa hivi kiukweli namshukuru Mungu, lakini ninachotaka kusema kwamba hao madereva boda sio wa kuwaamini hata kidogo. Yaani sio wa kuamini. Aidha inawezekana kwamba amepewa ile pikipiki afanye, wanaita deiwaka, mwenye pikipiki yuko nyumbani, au la huyo mwingine anakuwa sio boda, ni mtu tu wa kibaka, ni kwa kukuvamia vamia kibaka tu, akakunyang'anya hivyo vitu, akakufanyia kitu cha ajabu. Kiukweli mimi siku ile nikasema, ee Mungu, nasikia watu wanakabwa wanauawa, sasa leo ndio mimi zamu yangu kufa. Yaani siku ambayo sitaisahau ile siku. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi mpaka leo ni mzima na sasa hivi niko makini sana, naogopa sana boda. Ninachotaka kusema kwamba wa safari za usiku, kwanza kabisa ninachowaambia wasichukue boda ambaye hawamfahamu, kitu cha kwanza. Alafu kitu cha pili, hata kama wamechukua boda mtu ambaye hawamfahamu, wasinoti ile namba ya boda na yule wa boda akaijua kwamba huyu abiria wangu ameangalia namba yangu ya boda, kwa sababu akijua namba ya boda ni rahisi kumzuru. Kwa sababu hata mimi siku hiyo Yule kaka angekuwa amejua nimechukua namba ya boda ile, au yeye ninamjua kabisa hivi, ni nizuru. Sasa yeye nadhani aliona kwamba huyu hata nikimjua, kwa sababu mimi anijui, hajachukua namba ya boda, umeona. Kwa hiyo kitu cha kwanza yani, angalia hawa boda wanaochukua, mchukue mtu ambaye unafahamiana naye. Aidha kama unaona kwamba hamna mtu ambaye unafahamiana naye, bora ukalala sehemu husika ulipo, ukalala hapo, uamke asubuhi ndio uende. Ni hayo tu.
Msikilizaji, simulizi yetu inaishia hapo kwa leo. Kumbuka simulizi nyingine nyingi na nzuri zaidi zitaendelea kukujia kupitia hapa hapa Breez Online TV. Jambo la muhimu la kufanya ni kuhakikisha umesubscribe channel yetu kisha umebonyeza alama ya kengele ili uwe miongoni mwa wale ambao watapata nafasi ya kusikiliza na kufuatilia simulizi za Breez. Elimu kubwa ambayo tunaipata kwa mwanadada huyu ni kwamba mara zote tunapotumia usafiri wa bodaboda ni lazima tujiridhishe na usalama wa wale madereva ambao wanakuwa wanatuchukua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Shukrani za pekee kwa Nicole ambaye amefanikisha simulizi yetu kwa leo. Mimi naitwa Isaac Boniface. Kupitia ukurasa wa Instagram unaweza ukatufuata kupitia jina moja tu la Iza Breez.